Naitwa Buteye Doto Buteye, mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Lugarawa. Leo hii tunaadhimisha na tunafurahia na kusherehekea mahafali ya 25 ya taasisi ya mafunzo ya afya Lugarawa. Tukiwa tunaadhimisha mahafali hii ya leo, tuna jumla ya wahitimu 320 ambao tunatarajia tuwapeleke sokoni waweze kwenda kushindana. Tulianza na wanafunzi 418. Leo hii tuna wanafunzi 320. Kama taasisi tumeshuhudia na tumeona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo wanafunzi hawa 84 wameweza kuzipitia, ambazo hizo changamoto zimepitia, mwisho wa siku hao wanafunzi wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, sababu za kifedha, kwa sababu mwanafunzi anatakiwa achangie ili taasisi iweze kuendesha shughuli zake za hapa ambapo taasisi inaratibu. Ikiwa mwanafunzi hawezi kuchangia na taasisi ikashindwa kwa uwezo wake, inapelekea kushindwa kuendelea na huyo mwanafunzi. Katika hao wanafunzi 84 ni wanafunzi 42 ambao taasisi ilipokea barua zao za kuahirisha masomo. Katika hawa miongoni waliohitimu ni kutokana na sababu hiyo ya kukoswa ada. Hivyo ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara yake inayoratibu haya maslahi ya wananchi, sana sana wanafunzi wanaosoma vyuo vya afya, waone pia, wapanue wigo, waone hizi kada zingine pia ambazo kwa kiwango kikubwa wanafunzi wamekuwa wakiacha masomo kwa kushindwa kumudu gharama za maisha, sana sana upande wa ada. Taasisi yetu ya mafunzo ya afya ya Lugarawa ina jumla ya programu 5 za afya. Katika hizi programu 5 ni mbili tu ambazo zimepewa kipaumbele na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Programu ya Medical Laboratory Science and Technology, maabara ya sayansi tiba, pamoja na kozi hii ya radiology ya mionzi kwa upande wa chuo chetu. Lakini pia tuna wauguzi, tuna maafisa tabibu, clinical officer, tuna fundi sanifu dawa, famasia, hawa ambao pia hawana fursa ya kupata hiyo mikopo kupitia serikali yetu. Lakini katika wimbi kubwa pia wapo huku ambao wanaacha masomo kutokana na sababu hizi za ada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilione hilo. Kama taasisi mpaka hapa tulipo tuna jumla wanafunzi 22 ambao taasisi yetu inawafadhili kwa huu mwaka wa masomo, lakini uwezo wetu unakuwa umeishia hapo. Hawa wengine inakuwa ni ngumu kuweza kuwasaidia na kuona kwamba waweze kufikia ndoto zao na kwenda kukomboa familia zao na jamii ya Watanzania hii inayotarajia na inayotegemea kupata wataalamu wa afya.
Lakini pengine nipende kusema kwa ajili ya wengine, katika vyuo vya kati kuna baadhi ya kozi ambazo zina mikopo, si kila kozi ina mkopo. Kwa vyuo vya kati, kozi ya maabara tiba, kozi ya mionzi na kozi ya kinywa na meno ndio vyenye mikopo. Kwa kwetu hapa tuna hiyo maabara tiba, hiyo mwanafunzi anaweza kukopa, bodi ya mikopo. Si kwamba chuo kinahusika, mtoto mwenyewe anakopa, sisi wanatuletea tu hela kwamba huyu msimdai, tuidai bodi. Na fani ya mionzi ambayo tunaianza mwaka huu mwezi wa 10, tumeshakubaliwa kuanza, na yenyewe ina mikopo pia. Kwa hiyo tunawakaribisha ili muweze kujiunga na wale ambao wana sifa za kupata mikopo, wana muda wa kuomba mikopo ndio huu saa hizi, dirisha limefunguliwa la mikopo. Kwa hiyo anayeona anataka kusoma kozi aanze sasa kuomba, dirisha limefunguliwa.
Tumeona katika takwimu wale wanafunzi karibu 98 wamedrop, ni dropouts. Ni idadi kubwa sana hii, ni idadi kubwa, na tumepunguza nguvu kazi kubwa kwa watu 98. Kwa mmoja aliyefariki naeleweka, lakini kwa wale watoro tumesikia kuna watoro. Mimi zamani nilikuwa nadhani kutoroka ni shule ya msingi, Kumbe mpaka chuo kuna watu wanatoroka. Ni vitu vya aibu kidogo. Katika karne ya leo unatoroka elimu. Tulikuwa tunatoroka viboko, walikuwa wanatoroka viboko, lakini hatutoroki elimu. Elimu tunaifuata, elimu tunaitafuta kwa udi na uvumba, hatutoroki. Kwa hiyo nawaasa kama wanafunzi wanaobaki kokote waliko, tafadhalini sana musiwe na tabia ya kutoroka elimu. Changamoto za kifedha zinaeleweka, na nafikiri pengine uongozi wa shule, mkurugenzi na mkuu, mjaribu kuona kama kuna mikopo ya wanafunzi wa vyuo. Ninasikia kama kuna kitu cha namna hiyo, wanafunzi wa vyuo wanaweza kupata mikopo kutoka bodi ya mikopo ya kutoka serikali, na hela nyingi ziko kule kwa ajili ya wanafunzi. Ili tuweze kuondoa tatizo hilo, hebu fuatilieni kutafuta, fanyeni utafiti, mjue ni kwa namna gani wanafunzi wale ambao wanastahili wanaweza kupata mikopo wapate mikopo, ili tusiwe na sababu ya wanafunzi kutoendelea na masomo yao. Asilimia hiyo au 98 ni wengi sana, mimi nimeshtuka. Wanafunzi kutoka 400 sijui na ngapi mpaka wanafunzi 320, 98, big difference. Kwa kweli imenishtua. Kwa hivyo upande wenu management, tafadhalini tafuteni, muulize katika bodi. Mnaweza kupiga hata simu kule bodi, wao wanapokea maulizo yote ambayo mnaweza mnahitaji. Lakini pia hata nyinyi wanafunzi wenyewe fanyeni jitihada kutafuta taarifa ili muweze kupata mikopo na muweze kumaliza masomo yenu. Sijui kwa namna yoyote ile, lakini sisi tuliokaa tumesikiliza kwa makini sana. Kila fani ilikuwa na kiapo chake, na hasa katika kuthamini utu wa mwanadamu ambaye mnayemhudumia. Kama nilivyowaambia kule kanisani, huduma yenu ni tofauti na huduma zingine. Unaweza kuwa meneja wa benki au afisa wa benki, hata mkapata kishawishi mkaiba pesa, tufikiri pesa ikaibiwa, mwanadamu ataendelea kuishi. Unaweza kuwa afisa mifugo mahali fulani, kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ng'ombe wakafa. Si vibaya, wanadamu wataendelea kuishi, lakini nyinyi mnakabidhiwa binadamu muweze kuwahudumia kimwili na pengine pia kiakili na kiroho, na hivyo mnao wajibu mkubwa sana ambao mtaupata huko mbeleni katika kuwahudumia wanadamu. Jalini sana utu, utu. Na hivyo hata Mwalimu Nyerere alithamini sana utu, na aliyasema haya na kurudia mara nyingi katika maisha yake, na ilikuwa ndio falsafa yake juu ya utu. Wakati mwingine sisi pole pole tunaweza kusahau kutunza utu kama tunu ya msingi katika taifa letu. Na nyinyi mnaokuwa katika kada ya afya mnalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba utu wa mwanadamu unaheshimiwa kwa njia ya huduma iliyo bora na salama na kwa siri kama mlivyo hapa, kwa ajili ya manufaa ya wale wanaowajia kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa majina naitwa Rosiana Pasco Makanda, ni muhitimu wa mwaka wa tatu katika kozi ya clinical medicine ama kozi ya utabibu. Kiukweli katika safari yetu ya masomo haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, changamoto zilikuwa nyingi, tulikuwa wengi. Tunaiomba serikali ijitahidi kwa namna moja ama nyingine iongeze nafasi za kuomba, za kutoa mkopo kwa kozi tofauti tofauti, ikiwezekana kwa kozi zote za ngazi ya diploma, kwa sababu wanafunzi wanapitia changamoto nyingi ambazo nyingi zinafanya wengine wanasitisha masomo katikati ya safari. Hivyo tunaiomba kama serikali ituangalie kwa namna nyingine, yani kwa namna nyingine iweze kusaidia wanafunzi wa vyuo vya kati waweze kupata mikopo kwa ajili ya kuwezesha watu kufikia ndoto zao.
Kwa majina naitwa Willy Lucas Mwakajugwa, ni kutoka kada ya utabibu. Kwa matarajio yangu hapo mimi natarajia kufanya kama kilivyoongelewa kwamba kutenda haki na kuwa mnyenyekevu katika wagonjwa.